Petro ni mvuvi mzoefu, lakini alipomtii Yesu alipata samaki. Amen. Okay. Na alikuwa na imani na Yesu. Kwa hiyo ngoja niwaambieni kitu kimoja cha mwisho. Mtumbwi ulikuwa ni ule ule. Pwani waliokuwa wanavulia ilikuwa ni ile ile. Ujuzi wao wa kufanya kazi ulikuwa ni ule ule. Nchi ilikuwa ni ile ile. Lakini Yesu alipoingilia kati, kila kitu kilibadilika. Unaweza kuwa unafanya biashara ile ile wanaofanya watu wengine. Unaweza kuwa unalima shamba yale yale wanaolima na watu wengine, tena hata labda la kukodisha tu. Lakini ukiwa na Yesu anaweza kufanyia muujiza ambao sio wa kawaida. Na Yesu amesimama katika mlango wa moyo wako, anakuambia mwanangu, niamini siku ya leo, niamini, niko tayari kukufanyia. Umeniacha, nimekaa bila kukufanyia kwa muda mrefu. Amen. La mwisho, surprise haikutokea hadi Petro alipotii kwenda kilindini. Umesikia nilivyosema? Wewe unahitaji surprise ya Mungu, lakini sikiliza sauti. Alipoamua kwenda kilindini ndio akapata surprise ambayo haikuwa ya kawaida. Utii ni chanzo cha mafanikio yetu. Hebu tusikilize neno la Mungu na tulitii siku zote katika maisha yetu. Mshiriki unayonisikiliza, acha kuzoelea maji mafupi. Acha kuzoelea vitu rahisi rahisi. Acha kuzoelea mambo ambayo watu wamezoea kufanya. Fanya kitu ambacho sio cha kawaida. Nashukuru umeelewa. Fanya kitu ambacho namna gani? Sio cha kawaida. Changamoto yangu ya mwisho kwa